I done my baby.
Okay.
I just came so sweet, so chocolate, eh? So sexy, so pretty, so richy.
Okay.
Eh? They know what's up now.
Yo, yo.
You already know.
Uh-huh.
We're about to take over.
Yeah.
Taking over. JNP.
Yeah.
No, JNP.
Hey, bana, we ready, we coming. As I said, I'm coming with my brothers. With my brothers. Lagos.
Yo, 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 Lagos. It's about time, baby.
JP 2025 crew. It's looking good. It's looking good.
For everybody.
Yes.
Oh my God.
Yeah.
Oh my baby Leah!
There's a brand that signed her, so I liked her, but we have to go for a
I will never, and I was saying the red, we actually the red important. Wow.
We are here, Lagos.
Nah, we'll show you what. You show them.
Bwana, tupo zetu hapa.
Hey.
Tuko na platform hatari kabisa. Ameshakuwa mtu wa Lagos sasa hivi kubwa, lakini umejua tu kaka tafanyaje?
Jamani, vurugu.
Na kuna wengine walioachwa na ndege.
Alala, ala.
Oga. Abego.
Odogo.
Odogo. Odogo mwanamke.
Tajiri.
Tajiri, Odogo.
Odugu.
Mkambala International. Tuko na stylish nani?
Alabake Orodo.
Alabake. Niko na line yangu kabisa.
Familia. Odogo.
Ebana, huko nchini Nigeria mpaka kwa hivi sasa msanii wa Tanzania ambaye anafuatiliwa sana inavyoonekana mpaka kwa muda huu ni Juma Jux, na wengi wetu basi tumekuwa tukishuhudia nini ambacho kinaendelea katika nchi hiyo ya Nigeria. Ebana, leo ni siku kabla ya tarehe 17 ambako basi shamra shamra zimezidi kuwa nyingi katika nchi hiyo ya Nigeria, wengi wakiwa karibu na Juma Jux pamoja na mwanamke wake Priscy, lengo likiwa ni moja tu kwa ajili ya kuweza kwenda kutimiza lile ambalo ni agano kuu, yani kwenda kukamilisha ndoa. Ndoa katika huko Nigeria ni ya kitamaduni. Pre-wedding imeshafanyika na huko ndipo shamra shamra basi zilipozidi, kwa sababu wakiwepo huko Tanzania kidogo ilikuwepo kidogo kama vile wanaheshimu, ila huko Nigeria wameenda kukutana wote. Upande wa mwanamke ndo usisemi, wengi mastaa katika nchi ya Bongo ambao wanatarajiwa kwenda kufika ni pamoja na kwamba Ommy Dimpoz ameshaweza kuonekana, Diamond Platnumz ni mtu ambaye anategemea kabisa kwenda kuonekana katika hafla fupi hiyo, lakini pia Juma Jux kutoka katika nchi hiyo ya Nigeria ameshaweza kwenda connect na mastaa mbalimbali kutoka katika nchi hiyo ya Nigeria, ikiwa kama ishara kwamba anajaribu kwenda kutengeneza empire mpya kutoka katika nchi hiyo ya Nigeria, ambao kwa muda mwingi sana Watanzania tumekuwa tukiwa tunahitaji kufanya ngoma pamoja na wao ili kuweza basi na sisi hapa Watanzania wengi kuweza basi kufanikisha lile ambalo mara nyingi tumekuwa tukilihitaji. Mfano kama Diamond Platnumz mara nyingi zaidi amekuwa akishindana nao kwa sababu ndio watu ambao walikuwa wanampa nafasi kubwa sana yeye hapo kuzidi kujulikana kimataifa, kwa sababu soko lao kimuziki limekuwa kubwa kuanzia hapo awali, lakini pia hata pia wenyewe wasanii wa Nigeria Ni moja kati ya wasanii ambao muziki wao unakubalika sana katika nje ya nchi ya Nigeria. Maanisha kwamba population yao pia katika nchi mbalimbali imekuwa ni population ambayo ni kubwa sana. Ndivyo basi inawafanya hata wasanii wa kule wapende muziki wao. Yaani maanisha kwamba Afrobeat, ndio maana hata Diamond Platnumz na wasanii wengine katika nchi ya Tanzania wamekuwa wakiiga muziki huo kwa sababu ni muziki ambao una mauzo mazuri kutoka katika nje ya nchi ya Tanzania mpaka katika nje ya nchi ya bara la Afrika. Kiujumla mpaka kwa hivi sasa wasanii ambao wanasikilizwa zaidi kutoka bara la Afrika pamoja na wasanii wa Nigeria ambao basi wasanii hao wamekuwa zaidi wakifanya vizuri katika matamasha mbalimbali katika nchi za wenzetu. Mimi nafikiri kwamba katika nchi ya Nigeria mpaka kwa hivi sasa Juma Jux ana advantage kubwa sana kiasi cha kwamba anaweza akafanya kitu ambacho ni kizuri katika tasnia hii ya muziki wa Tanzania, lakini pia katika tasnia ya muziki wa Nigeria anaweza akafanya jambo ambalo ni zuri sana. Mpaka kwa hivi sasa ameshaanza basi kuonekana kwamba na ngoma tofauti tofauti ambazo zinategemea basi kutoka muda sio mrefu, ambayo ngoma ya kwanza ni ya kwake yeye na Phyno, ambayo msanii huyo wa Nigeria ni msanii ambaye ni mkongwe sana katika swala zima la muziki wa Nigeria na ni kati ya wasanii ambao wana impact kubwa sana kutoka katika nchi ya Nigeria pamoja na Phyno, kwa sababu wana impact lugha. Ni rahisi kwake yeye hapo Juma Jux kuweza basi kuwakamata wasanii au kuwakamata watu ambao wanaongea kilugha cha Kinigeria huko Nigeria. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News na ndio iliyojiri katika mitandao ya kijamii. Bye bye for now.